Leo bwana, niko na MCDON, mmoja wa watu ambao wanafanya poa sana, wanafanya poa sana mavyuoni, lakini pia ni washereheshaji wa sherehe mbalimbali. Hapa ninavyozungumzia MCDON, yeye ndo the best MC kwa vyuo vyote vya Tanzania kwa mwaka 2025. Sherehe ni vibe, mwenyewe anakuambia ukitaka lile vibe lile ndo unakutana na MC Don. Mimi kabla sijakuuliza chochote, tulikuwa na convocation pale, ndo unasherehesha convocation. Mtu ajui kama wewe MC, hebu nipe moja mbili kwenye hatua zenu zile.
Yes. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwanza kabisa tuweze kumtanguliza Mungu katika event yetu ya leo. Tupo katika convocation. Nipende kumkaribisha aliyeandaliwa kwa ajili ya ibada fupi, tuendelee na event yetu.
Huyo ndo MCDON. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa mwana.
Shwari kabisa.
Safi.
Tuanze kwenye tuzo ambayo umepata mwaka 2025, mshereheshaji bora wa mwaka kwa vyuo. Tuna vyuo vingi sana Tanzania. Wewe kuchukua ile tuzo kwako ina maana gani hasa?
Kwanza kabisa tuzo za TUCSA zimenifungulia njia, kwa sababu kwa wale ambao walikuwa hawanijui kwa sasa nadhani wengi sana nimeweza kupata nao contact, lakini pia wamenitafuta watu wengi sana. Pili, nadhani ndio wakati sahihi, kwa sababu kuna wakati sahihi ambao Mungu anakuwa anaonyesha njia na kuendelea kuongezea kupambana, hasa katika kupambania hivi vipaji. Nadhani ni huu ndio wakati wangu sahihi. Mwaka 2026 unaenda kwa mwaka wa mafanikio, niseme kiupande wangu, kwa sababu tayari nishaonyeshwa njia, ni mimi tu kuweza kuendelea kupush ili tuweze kufika mbali zaidi.
Bahati nzuri mimi nakufahamu MC Don, miongoni mwa watu ambao wanafanya media management bora kabisa, social media I mean management. We huwezi kuacha jina lako katika top 3 ya watu ambao wanafanya vizuri sana mitandaoni kwa sasa, hasa kwenye level zetu za vyuo. MC Don, kwenye account zako umekuwa na content mbalimbali hasa za ucheshi, za nini za nini, yale maswali yale, zile editing zile, atasa sijui nini, huwa unazingatia nini hasa? Yani yale maswali pia asili yake yanatokea wapi mpaka yanaenda kufikia muda huo?
Naam, kama unavyojua mimi ni MC wa vijana, youth ndo wananiangalia sana, na katika level yangu na content ambazo nazifanya, mara nyingi vijana wanapenda design hiyo ya content. Of course watu wengine wanaweza kusema bwana we MC unapiga content nini, lakini kwa kuangalia kwa sasa hivi vijana wanapenda vitu vya design hiyo. Lakini pia kama ushaangalia sasa hivi tumehama, tupo katika content ambazo tuna kufanya wewe uweze kugundua kitu fulani. Mwaka nadhani juzi nilikuwa Morogoro, nilikuwa katika chuo cha Mzumbe na SUA. Tulikuwa tunafanya nao interview ya maswali mbalimbali, hayo hayo maswali ambayo yanapelekea chachu ya mtu kugundua kirefu cha GPA, upper class GPA. Watu hawajui hivyo vitu, lower class, SAP manake nini? Ni maswali ambayo yapo vyuoni, watu wengi hawajui, lakini kupitia hizi content ambazo zina ucheshi ndani yake mtu anajifunza kitu. Na kiukweli watu wanakosea, tunafurahi, lakini nia sio kuaibisha mtu, hapana. Nia ni kuweza kupeleka elimu kwa watu ambao wapo vyuoni. Maswali mengi sana tunakaga tunapeleka elimu. Ukiangalia content zangu nyingi sana watu wanafurahi, wanaona kwa sababu ya zile editing, lakini kuna kitu ambacho sisi tunalenga kupeleka katika jamii ya watu vyuoni. Hatuna lengo hata moja la tuseme kumdhalilisha mtu, japokuwa watu wanaweza kuona kwa sababu zinafurahisha, lakini sisi nia yetu ni mtu akikosea aweze kufuatilia, lakini pia wengine waweze kujifunza kupitia makosa ya mtu fulani.
MC Don, miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana ni wewe. Lakini pia kwa kiasi chake mimi nasema miongoni mwa vijana ambao wamepiga hatua. Sitaki kusema mafanikio kwa sababu naamini bado hujafika, una safari ndefu, lakini kidogo wakati unaanza first year sio sasa, sio sawa na sasa. Umeenda leo tunazungumzia hapa, unaweza kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kumanage kukaa siku maybe 3, 4, 5 na kadhalika. Sio wote wanaweza, sio channel zote za mtandaoni zinazohusiana na mambo ya chuo yanaweza. Wewe umewezaje? Ni kipi hasa kinakufanya leo na jeuri ya kusema sasa natoka naenda kufanya maybe content labda Morogoro?
Of course, kwanza kabisa nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa hivi vitu ambavyo tunavifanya tumeanza katika mazingira magumu sana. Pili, watu ambao wanafanya content za design yangu na wengine ambao wananiangalia mimi kama role model, wengi wananitafuta katika account. Mimi niwaambie tu sitaweza kuwashika mkono wote kwa direct, lakini nipo tayari kuwashika mkono wale ambao wanatamani kufanya vitu kama hivi kwa design fulani ya mawazo, kupeana mawazo, ushauri, sometimes collaboration, nipo tayari. Lakini pia tuendelee kumtanguliza Mungu, lakini pia kupush.
Tufanye content, tusikate tamaa. Mimi nilikuwa nafanya content mwanzoni, tunafanya content chuo, tunashinda chuo, tunafanya content, hatuna uhakika wa kula, tunatoka hapa tunafanya content, tunaazima simu, tunaazima maiki, tunachukua, no, hatuna hata maiki kipindi hiko, tunatumia simu kama maiki. Tunatoka hapa tunarudi tunapika ugali na dagaa, tunakula, siku imepita tunakula mlo mmoja. Sasa hivi kidogo inshallah mtu unaweza ukatoka ukaenda Morogoro ukakutana na watu unafanya content, kuna uhakika wa kula, una uhakika wa simu ya kushutia, una uhakika na kila kitu. So watu ambao wanafanya content za design yangu wasikate tamaa, waendelee kupush. Pia kama kuna mtu anahitaji ushauri, maoni, sijui chochote, utatutafuta katika akaunti zetu Unistar, MC Doni. Of course nipo online mara nyingi, mimi nitakujibu, nitakupa ushauri. Lakini pia tuendelee kupush. Kwa sasa hivi bwana, kama unavyoona, content ni moja ya ajira kwa vijana. Kwa hiyo kama una lengo la kufanya content na unaona content inaweza kukuondoa katika mambo mbalimbali na ikakupeleka katika aina fulani ya kitu, usiache, fanya content hivyo. Mi shukrani zangu nyingi sana ziende kwa mashabiki zangu bana. Mashabiki, akaunti mbalimbali za wanachuo. Sasa hivi najipanga kwenda Zanzibar, Mwanza, Dodoma. Mikoa hiyo lazima tufike, tuwafikie wanachuo, tufanye nao content za ucheshi, waweze kutoa maoni yao, watu wafuatilie, wajue changamoto ambazo wanachuo tunazipitia na vitu kama hivyo, tuweze kufikisha maoni ya wanachuo katika mitandao ya kijamii na aweze kupatiwa utatuzi.
MC Don bwana, miongoni mwa content ambazo unafanya ni zile ambazo tumezongoza ucheshi, kama ambavyo unasema target sio kumdhalilisha mtu, ila kufikisha ujumbe watu waweze kuelimishwa na wengine ambao hawafahamu waweze kufahamu. Mimi bwana nina swali moja hapa.
Ehe, naam.
NIT hapa kuna jengo moja kubwa linaitwa MPH. Unalijua hilo?
Naam.
Kuna dogo wa first year akaniuliza eti kirefu chake hilo MPH nini?
Ah, hilo rahisi hilo. Hilo rahisi. Mimi nataka leo nipige na wewe swali watu wafurahi. Hilo rahisi, hilo na hiyo inaitwa multipurpose hall.
Aya.
Nipe swali jingine.
Ah, hilo rahisi, si ndio?
Hilo rahisi. Watu wacheke.
Multi?
Mimi nishaaibisha watu wengi sana. Tuondoke. Nipe swali.
Nawaza hapa swali la kukupa watu.